Na serikali imetoa mwongozo utakaotumika katika upanzi wa mahindi yanayokuzwa kutumia njia ya bioteknolojia ili yasiathiri mahindi mengine ya kawaida. Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu kwenye hafla ya kupokea maoni ya wakulima kuhusu upanzi wa mahindi ya GMO, kaimu afisa mkuu wa mamlaka ya kudhibiti matumizi ya vyakula na bidhaa za GMO nchini, Nehemia Ngetich, alisema hatua hiyo itakinga wakulima wasiotaka kupanda mahindi ya GMO. Aidha, aliongeza na kusema usambazaji wa habari za kupotosha unafanya Wakenya kutoelewa hali halisi ya GMO. Wakulima walitoa kauli tofauti kuhusu upanzi wa mahindi ya GMO.
Resistance kwa magonjwa, inasaidia resistance kwa mambo mengi. So siku yenye wakulima wetu watajua manufaa ya BT maize, kwa kweli nchi yetu itapona.
For us as a regulator, we are there to ensure that the GMO process that is being done by our Kenyan scientists is a good research process where up to now we have not found any evidence that GMO is linked to cancer.